يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuwafikisha kumalizia surata, kukamilisha surata Al-Ankabut ambayo ndani yake ilielezea usulu din, kwanza mazingira halisi ya waumini wanatakiwa waweje au watakuwaje. Mwenyezi Mungu kaelezea mwanzo mwanzo tu, kaelezea zile usuli arba, yani tauhid ndio usuli na misingi ya dini hiyo, kaelezea tauhid, akaelezea risala, utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akielezea al-ba'th ya kufufuliwa, na mwisho aljaza, malipo. Katikati hapo akaelezea kufur na makafiri walivyo na vitimbo vyao, na mwisho akaelezea mwisho wao unakuwaje hapa duniani kabla akhera. Akaelezea waziwazi ya kutuelezea vile vile madhalim pamoja na kuachiwa na kidhahiri zile nguvu zao zinazoonekana, lakini mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu Allah akatuelezea kwamba ni ankabut, si lolote si chochote. Mwisho akawataka waumini na kuwaahidi kama watakuwa na msimamo wa kweli kweli na azaimul haqi, zile azma za kuelekea haki, basi Mwenyezi Mungu atawashika mikono na kufika safari yao salama wanaokwenda huko. Sasa baada hapo imekuja hiyo Surat Ar-Rum. Surat Ar-Rum ni sura ya Makia, hiyo nayo imeshuka kutoka Makka, yani imeshukia Makka hiyo sura hiyo. Na Rum hili ni ismu kabilatin, jina la kabila moja wa Roma hao. Na hii Roma au Rum asili yake kuna mzee mmoja akiitwa Harun, akiitwa
Nani? Harun.
huyu bwana akiitwa Rum, asili yake Rum ni ROOM BIN AISU BIN IS-HAK BIN IBURAHIM alayhi salatu wassalam,
Sawa.
ndo alikuwa mzee wa sehemu hiyo, jina lake ndo likaitwa hao watu hayo. Hawa huyu Aisu huyu na Yakubu alayhi salatu wassalam walizaliwa mapacha hawa, mapacha kabisa. Sasa walivyokuwa tumboni huko wanataka kutoka, unajua watu wa maajabu wanaanzia tumboni. Kuna imamu mmoja anaitwa Imamu Dhahak, alikaa katika tumbo la mama yake miaka 4.
Dhahaka
Alivyotoka na meno yake anacheka, ndio maana akaitwa Dhahak. Sasa wakati mwingine wanakuwa na mambo. Sasa huyu Aisu bin Ishaq bin Ibrahim alayhi salatu wassalam, wakati walipokuwa tumboni, sio akaanza ugomvi huko wakati wa kutoka tumboni huko.
tumboni.
Huyu Aisu anasema mimi ndo nitatoka kwanza.
Allahu Akbar.
Kama wewe ukijifanya wewe Ishaq wewe ndo unataka utoke wewe, basi mimi nitatokea kwenye mbavu. Umeona habari zake hizo? Ishaq kwa kuona huruma akasema haya, tangulia wewe. Sasa Ishaq matokeo yake ndo akawa baba wa mitume wote. Mitume wote wametoka katika mgongo wa Ishaq. Na huyo Yusuf ndo Mroma huyo. Shenzi mmoja mzuri sana huyo. Kwa hiyo hiyo ni Suratul Rum, na hilo ni jina la baba wa eneo hilo au babu ambaye kitwa Rum bin Aisu bin Ishaq bin Ibrahim, ndio jina lake haswa. Sababu ya kushuka hasa sura hii, unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini wakiwa na waumini wa kweli hasa, basi hata kule kusononeka kwao Mungu huwa hataki. Waumini wakisononeka kidogo tu Mungu hataki hilo, hapendi hata kusononeka kwa waumini. Lakini wawe waumini wa kweli. Kuna kina mama fulani walikaa tu Madina pale, wakasema sisi tunaona aya zote zinazoshuka zinawagusa gusa waumini. Waumini tu yani bimaana wanaume, wanaume tu, wanaume. Sisi wanawake mbona hatutajwi haswa?
Ili tunataka waziwazi kabisa, pamoja na kuwa wanafahamu kwa maana unapotajwa mwanamme rajulun rijal katika amri zote wanawake wanaingia, lakini wako sasa sisi tunataka tutajwe wazi wazi. Kabla hawajamaliza kikao kile, Mwenyezi Mungu ashusha aya, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat, mpaka mwisho aya. Miongoni mwa sababu ya kushuka aya hiyo ilikuwa kikao cha kina mama waumini wa kweli. Sasa enzi zile kulikuwa na mataifa makubwa mawili yanotisha. Kulikuwa na taifa la Warumi Roma, na wengine Wafursi au Ajam. Wafursi hao ndio mataifa yalikuwa kitisha dunia kwa miaka iliyopita kama Marekani na Urusi. Sasa hawa Wafursi Ajam hawa walikuwa wakiabudia mioto, washirikina wazuri sana, na wa Roma ni manaswara, lakini unaswara ule wa kuchakachua, bado wameichakachua dini ya Mwenyezi Mungu, hawakuwa wanaswara hivyo, lakini wenyewe wakijiita ahlul kitab. Sasa hao Waislamu wa Maka wa mustadhafini na Waislamu wengine wa Maka, wao wale vile vile wa Roma walikuwa wakiwaita ahlul kitab, wanawakubali kama ahlul kitab na wakijivunia kiasi fulani, kwa sababu sisi watu wa kitabu na wale watu wa kitabu. Kwa hiyo katika baadhi ya mambo walikuwa wanaunga mkono pamoja na manake ni hivyo, sio Uislamu hivyo, yani sio ahlul kitabu hivyo. Na washirikina wa Maka wao walikuwa wakiwaunga mkono wale Wafursi, kwa sababu wote washirikina wenzi wao wakiabudia masanamu, wao wanaabudia masanamu na wale wana masanamu yao, lakini hasa ilikuwa mioto na ubadatul awthan. Sasa iliwahi kutokea vita moja kali kati ya hawa Wafursi ambao ni Ajam na Waroma au Warumi, vita kali kwelikweli. Warumi wakagaragazwa kisawa sawa
Na Wafurusi.
ana Fursi vibaya sana. Sasa jambo hili washirikina walishangilia, si hawa kitabu wenu umeona walivyogaragazwa huko. Sasa subirini na nyinyi kisago chenu kinakuja. Maana nyinyi mnajifanya ahlul kitabu, na nyinyi siku tutapopambana na nyinyi yale yale yaliyowapata ahlul kitabu wenzenu huko, yani wa Roma huko, na nyinyi atakupateni hayo hayo. Hali hii kidogo baadhi ya Waislamu wa Maka pale ili watie iliwahuzunisha kidogo, imewahuzunisha kidogo. Mwenyezi Mungu akaleta sura hii, leta sura hii uisikilize, anasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shusha sura hii, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alif Lam Mim. Hizi ayat muqatta'a zikija kuna habari nzito. Alif Lam Mim, tafsiri iliyokuwa sahihi, Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Yaani ikija hii, wewe kwanza, jambo la kwanza kabisa ukubali ujahili wako kwamba mimi sina chochote ninachokijua, wewe Mwenyezi Mungu ndio unajua kila kitu, kwa hiyo nakusikiliza wewe na niko tayari kukufuata. Na mara nyingi analeta uko mbele, anakuja mazingira haya, mazingira ambayo si haendi sambamba kabisa na akili za mtu. Jitayarishe, ni mambo ya ghaibu tu. Mwenyezi Mungu anataka kudhihirisha ni quwwatul ghaibiyya, nguvu ya ghaibu. Analeta ibara kama hizi mwanzo mwanzo. Ukiona imekuja hivyo, basi ujue kwamba unapokuja ni vishindo vitupu. Usitumie kabisa akili yako, utakuwa shetani. Sasa Mwenyezi Mungu ameanza kusema hivyo Alif Lam Mim. Maswahaba ridwanullahi ta'ala anhu ajmain, kianza ibara namna hiyo, basi masikio yao yanasimamisha kamili kamili kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu, ghulibatir rum, ghulibatir rumu, wa Roma au Warumi wameshindwa, pigwa vibaya sana kweli kabisa, kama washirikina wanavyolishangilia hilo. Ghulibatir rum, au Roma au Warumi wameshindwa vibaya sana. Fi adna al-ardh, sawa, fi adna al-ardh, katika kile kijiji au nchi iliyokuwa karibu na karibu, yani karibu na yenu nyinyi Waarabu. Sababu wa Roma, hivi vita vyenyewe vilivyopatikana vilivyofanyika, ni kuna jangwa moja, bonde moja, bonde la Arab, na huku kuna bonde la Fursi katikati hapa, inaitwa adna al-ardh, bonde linalokaribia nchi za Kiarabu, kwamba ili jambo au vita hivi havikutokea mbali nao, wameshindwa huku katika nchi hiyo. Wahum Na hao wa Roma hao au Warumi, min ba'di ghalabihim, baada kule kushindwa kwao vibaya kama hivi, sayaghlibun, watashinda, itakuja kushinda wao, game itakuja kubadilika hivi. Sayaghlibun, itakuja kushinda tu. Tena ushindi wenyewe hauko mbali sana, fi bid'i sinin, miaka michache ijayo. Ushindi wao fi bid'i sinin, miaka michache ijayo. Bid'i, ikitajwa neno bid'i basi inaanzia 3 mpaka 9, yani chini ya 9 na zaidi ya 3 ndio inaitwa bid'a. Falabitha fi sijni bid'a sinin. Ukiona bid'a ni zaidi ya 3 na chini ya 10, 9 kuja huko hapa katikati. Wengine wamesema ni 3 mpaka 7, lakini kwa kweli ni 3 mpaka 9. Sasa Mwenyezi Mungu akashusha aya hiyo, Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu ndo anajua malengo sahihi, maana sahihi ya aya hiyo. Ghulibatir Rum, kweli Roma, Warumi hao wameshindwa vibaya sana, mnalikubali. Fi adna al-ardhi, katika ile ardhi ya pale chini pale, karibu adna, adna ni karibu, maana yake ile ardhi ya mapambano yaliyotokea baina ya Waroma na Wafursi kwa karibu na ardhi ya Hijaz, lakini sio.